Kwanza niseme kwamba tumefarijika sana kuwa jambo ambalo tumekuwa tukilipigania kwa muda mrefu la uhuru wa kufanya siasa, kwenda kwa wananchi, kunadi sera zetu na kuongeza wanachama, kukosoa serikali. Sasa kilio kile kimesikika na kama mlivyoona leo Rais ameondoa zuio la mikutano ya hadhara. Hii ni hatua kubwa na haikuwa rahisi. Kama mnafahamu kwamba mchakato wa maridhiano umeanza muda mrefu na ulikuwa ni mchakato ambao ni kama ulienda kwa njia mbili. Wenzetu wa Chadema walikuwa na njia yao, na sisi pamoja na vyama vingine tulikuwa tuna njia yetu, lakini hatimaye leo njia zote zimeunganishwa, zimekuwa pamoja. Kwa hiyo ni hatua kubwa na tunaipokea kwa mikono miwili na tutakutana kwenye mikutano sasa. Baadhi yenu tutakuwa pamoja kwenye shughuli za mikutano. La pili, mabadiliko ya sheria muhimu kwetu sisi ni sheria ya uchaguzi, sheria mpya ya uchaguzi ili kuifanya tume ya uchaguzi kuwa huru, na la pili ni sheria ya vyama vya siasa ili kuweka mazingira mazuri, kuondoa mabadiliko ambayo tuliyafanya mwaka 2019 ambayo yalirudisha nyuma juhudi za demokrasia hapa nchini. Na kama mlivyosikia Rais amesema kwamba mambo hayo pia very soon tutaanza kuyaona yanachukuliwa hatua. Na tatu ni kuondolewa kwa mkwamo wa katiba, na Rais amelizungumza vizuri bila kujali maneno, marekebisho, katiba mpya. Kwetu sisi hayo ni maneno tu. Muhimu ni kwamba tuwe na katiba ambayo itaweka mazingira mazuri ya Watanzania kupata haki zao, kuchagua viongozi wanaowataka na kusogeza mbele kasi ya maendeleo. Kwa hayo mambo matatu ambayo ndio theme ya leo hasa, ni mambo ambayo mimi binafsi kama kiongozi wa chama nimefarijika sana, na kama Mtanzania, kama mwanasiasa nimefarijika sana. Sasa jambo moja tu muhimu ambalo nilisema kwa kumalizia, naona na haraka ni kwamba wakati Rais Samia anakula kiapo kwa mara ya kwanza, aliahidi kukutana na wanasiasa na kutengeneza mazingira ya siasa zenye tija. Rais ametembea kwenye maneno yake. Haikuwa kazi rahisi, sote tunajua. Mtakumbuka wakati tunafanya mkutano wa kwanza kabisa wa vyama mwezi Disemba mwaka 2021, maneno yalikuwa mengi sana. Baadaye tulienda kufanya mkutano wa kituo cha demokrasia TCD, maneno bado yakaendelea kuwa mengi sana, na maneno yameendelea kuwa mengi mpaka hapa. Kwa hiyo kwamba Rais ametembea kwenye maneno yake kwa vitendo ambavyo vimefanyika ni kitu ambacho ni lazima apongezwe. Na wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunatumia majukwaa hayo kuwasemea Watanzania. Mnafahamu kwamba majukwaa pekee ambayo watu wanaweza wakakusanya maoni na ya watu ni majukwaa ya kisiasa, na sisi wajibu wetu ni kuyafanya hayo. Nawashukuru, nawatakia heri ya mwaka mpya. Nadhani tumeanza vizuri mwaka wa mageuzi ya kisiasa, mwaka wa mabadiliko, mwaka wa kuhakikisha kwamba nchi yetu inarudi kwenye reli ya demokrasia. Asanteni sana.